Tukio lililotokea maeneo ya Mbezi Makabe, Dar es Salaam tarehe ya 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ambalo linamhusu binti Neema Mushi ambaye amemchoma mpenzi wake kwenye nyumba na kwa kutumia mafuta ya petroli. Sasa tumepata maelezo kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi baada ya kumshikilia Neema Mushi ambaye anatuhumiwa kwa kosa hilo la mauaji kwa kutumia moto ambao aliwasha katika nyumba hiyo ambayo alikuwa akiishi na huyo mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la Hamisi almaarufu Zungu.
Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia mtuhumiwa Grace Janes Mushi kwa tuhuma za kumuua aliyekuwa mpenzi wake aliyejulikana kwa jina la Hamisi Abdalla. Tukio hili limetokea tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 8:30 huko maeneo ya Mbezi Makabe kwa Mzungu, wilaya ya Ubungo. Mtuhumiwa huyu muda niliotaja wa saa 8:30 za usiku alimfungia ndani ya nyumba Hamisi, akamwaga mafuta ya petroli na baadaye akachoma moto, kitu kilichosababisha kupoteza maisha kwa Bwana Hamisi ambaye alikuwa ni rafiki wake wa kiume. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alijaribu kutoroka, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi alikamatwa, na uchunguzi wa awali umeonyesha kulikuwa na mgogoro mkubwa wa kimapenzi kabla ya kufanyika kwa tukio hili la mauaji ya kikatili yaliyofanywa.
Hayo ni maelezo kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuliendelea kufuatilia na kupata maelezo kutoka kwa mashahidi ambao walishuhudia tukio hilo lililotokea Mbezi Makabe.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya jirani mwingine ambaye yeye alikuwa katika maeneo haya, lakini pia alikuwa karibu sana na eneo la tukio. Tupo naye hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Afya, poleni na msiba bwana.
Asante, imepita.
Sawa, wakati tukio linatokea ulikuwa wapi?
Mi nilikuwa sipo, ila nimepigiwa tu simu. Yes, nimekuja afu na ni mtu namfahamu.
Okay.
Alafu na huyo alofanya tukio namfahamu pia.
Yaani unamfahamu Mzungu lakini unamfahamu na mtu ambaye amefanya tukio.
Yes, kwa sababu mimi huku nimeishi muda mrefu sana.
Ndio.
Yes, sasa nimefika hapa nimepokea taarifa, yani kwanza nilikuwa siamini. Alafu mwisho wa siku nakuja nakutana na hali kama hii, da imenisikitisha sana kiukweli.
Unachukuliaje baadhi ya wanawake kuwa na ukatili kama huu, mtu kumchoma binadamu mwenzake ndani? Wewe kama binti, kama mwanamke, unafikiri wanawake tunakosea wapi?
Yaani mi nafikiria kwa, yani mkitaka kuachana na mtu ni muachane kiusalama, sio unaachana na mtu afu unataka kurudiana naye afu kumbe unajirezi naye, una kisasi naye, mwisho wa siku ndo kumbe unapanga kumuua. Sasa ya nini? Bora kila mtu afanye mambo yake. Yes, yani hivyo.
Sawa, umesema unamfahamu Mzungu lakini pia unamfahamu mtu ambaye amefanya tukio pia. Mimi nataka kufahamu Mzungu ulikuwa unamfahamu kwa namna gani? Na ni mtu wa namna gani katika huu mtaa?
Yani ni mtaratibu pia, ana saluni yake pale mbele. Yes. Yani anaishi vizuri. Pia yani yule ni shemeji yangu. Yani namkumbuka kwa mambo mengi sana.
Haya. Mtu ambaye amefanya tukio?
Yule ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Yes.
Umezungumza kwamba ni rafiki yako na ni wa muda mrefu sana. Wakati unaishi na rafiki yako, hakuna tabia zozote ambazo alikuwa anazionyesha wewe binafsi unasema, ah, mbona huyu mtu ana tabia za kutishatisha, labda ukorofi na nini, mpaka mtu anafikia stage ya kumchoma mtu ndani kwa sababu ya mapenzi? Sio jambo dogo, unajua kutoa uhai wa mtu.
Ni kweli, yani kipindi kile sijawahi kunoti kitu chochote kutoka kwake. Yani kwa tu ni mstaarabu, na kipindi kile alikuwa anasoma huko wapi Moshi sijui. Ya, yani sijanoti tabia yoyote mbaya, ila nimekuja yani hata nilipopata taarifa yani nimeshangaa kwa sababu sijamzoea hivyo, unajua kwamba tumuogope Mungu pia, yani tusiishi na kisasi. Yani unaishi na kisasi miaka mingi, unatamka maneno tu nitakuwa, nitakuwa, mwisho wa siku lazima utekeleze hicho kitu.
Na mwisho wa siku ametekeleza.
Katekeleza, kwa sababu jana nasikia kuna posti nimeziona, alianza kwanza moyo wa mtu kichaka.
Alafu akaja akaandika mtanisamee.
Hizo posti umeziona status kwake?
Alafu akaja akaandika kile kimshumaa ile RIP ile. Yes, alafu akaja akaandika maisha yapo na yataendelea. Hapo ilikuwa ni saa 2 usiku. Yeah, sasa tukio limekuja kutokea saa 8 sijui. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizamiria toka muda mrefu.
Wewe ni taarifa gani ambayo uliipokea? Yaani taarifa ambayo ulipokea, labda ulipokea mtu amechoma moto ama kitu gani?
Mi asubuhi nilikuwa nakuja huku, nilikuwa nasikia tu naongea kwenye daladala. Ila nilikuwa sijajua kama ni Zungu. Nimeenda kwa napoenda, alafu mwisho wa siku nikaja kusikia eti Zungu. Sema huyu sinamjua yani. Alafu nikasema nataka nimjue huyo mwanamke alomfanyia hivyo ni nani. Nimeuliza uliza nikaja kwambia ni huyo msichana ambao namjua, nimetajiwa jina. Ise jisikia vibaya ni kiukweli.
Kwa hiyo kwenye status zake alikuwa akiandika hayo maneno. Kwamba tutasameheana.
Nisamee. Alafu moyo wa mtu kichaka. Alafu akaandika kile, akaweka kile kimshumaa kile.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku akaandika maisha yapo na yataendelea.
Itaendelea. Ndio.
Ilikuwa ni saa 2 usiku. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, 7, saa 8. Tukio linatokea kama hili.
Mtu anatoa kibiriti ndani.
Hivyo.
Dai say pole sana.
Asante mimi.
Pole. Umejifunza nini sasa kupitia hili wewe kama binti?
Kuna vitu vingi nimejifunza. Pia nimejifunza hata pia kuogopa mkishaachana. Naogopa tena ile masuala ya kurudiana rudiana.
Au kuwa marafiki tu?
Huwezi jua. Yani huwezi jua mtu anafikiria nini.
Yeah.
Yani hivyo kila mtu anafikiria, kwa sababu hata kwenye status yake aliandika moyo wa mtu kichaka. Na mtu akishaandika hivyo kumbe kuna vitu vyake vingi anavikusudia hivyo.
Mtu ambaye amefanya tukio alikuwa na umri gani wewe kwa jinsi ambavyo unamfahamu, yani ukikadiria?
Yule yupo kama lika langu hivi. Yani sio mkubwa kiivo. Yes, yani yupo kama lika langu hivi.
Sawa, sasa pole sana.
Asante.
Pole sana. Wa Mbengo TV bado tuko Mbezi Makabe, tunakuletea zile updates mbalimbali ambazo zimetokea katika eneo la tukio. Bwana Zungu ambaye sasa hivi tunavyozungumza ni marehemu, ambaye amefanyiwa tukio la kiukatili la kuchomwa moto na mpenzi wake ndani ya nyumba hii ambayo unaiona. Mpaka sasa hivi Zungu tayari watu wameshamhifadhi katika nyumba yake ya milele. Nipo na mzee wangu ambaye yeye pia anaishi katika maeneo haya. Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mzima wewe?
Namshukuru Mungu sasa.
Kwanza poleni na msiba, poleni na matatizo.
Bwana ndio hivyo. Mwenyezi Mungu ameamua, basi hatuna budi kumshukuru yeye ambaye ndio ameamua jambo hilo.
Sawa, mzee, uko kwenye maeneo haya. Wakati tukio linatokea ulikuwa maeneo gani?
Of course nilikuwa nyumbani. Kwa nyumbani nikapigiwa simu na moja ya mdau kwamba kuna tukio limetokea. Basi ndio hivyo tukajaribu kukimbilia hapa, lakini tulikuta tayari tumeshachelewa sana. Yeah.
Kwa hiyo wakati unafika hapa ulikuta tayari labda Zungu tayari ndio ameshateketea ndani ama nini ambacho kinaendelea?
Yeah, kwa muda mimi nilofika alikuwa tayari ameshateketea kabisa, yeah, ameshafariki. Yeah.
Okay. Sawa, tuje tuzungumze tukiwa kama mwanaume sasa. Unafikiri sawa, tuje tuzungumze sasa ukiwa kama mwanaume katika matukio kama haya. Wewe unafikiria nini ambacho